Wanasema Yanga bana hivi sasa ni kama mbogo aliyejeruhiwa, yani anamtafuta mtu ambaye analeta yale majeraha ndani ya klabu yao. So nasikia malalamiko haya ambayo hivi sasa yanaendelea
Hivi nani ana machungu kati ya mtu ambaye kapata baraka za kupata mtoto, kwa maana labda ni mwanamke kajifungua, alafu na mtu ambaye ametoka kufiwa? Yupi ambaye ana machungu zaidi kati ya hao watu wawili? Kwa hiyo wao wana machungu yao, sisi machungu tulionao ni makubwa, hatuna alama tatu na tunaamini Alhamisi tunastahili kwenda kuzipata.
kuzipata alama 3 dhidi ya Yanga.
Mbona sasa unaogopa? Yaani haiwezekani au?
Ndio yani ndo nauliza ili niweke msisitizo.
Ndo wanaofuata na ndo tunaocheza nao. Ingekuwa timu nyingine labda Latifa FC tungesema bana tunaenda kucheza na Latifa FC. Yanga ndo wanafuata, kwa tunaenda kucheza nao. Sasa hutaki tucheze nao? Si bodi ya ligi ndio imetoa ratiba, tunacheza nao Alhamisi saa 12 Chamazi.
Na umeona, lakini wanakuambia kwamba hizi moja moja kuna mtu anamtafuta atakuja kuchukua 15 pale Chamazi.
Alhamisi hata hilo moja wanaweza wasilipate. Wanaweza wasilipate hata hilo moja.
Wewe anakuambia sasa hivi wanaboka, mchezaji anakimbia huyo na macross kama yote.
Watamkuta yupo Kenneth Kunambi Chuma, yupo Ibrahimu Abraham upande wa kushoto, yuko Samson Madereke, yuko Ruchum team captain, sina cha kuogopa katikati James Mwashinga, mashine ya kazi, Pauline Kasindi, Michael Ateta, Daniel Jolam. Mimi naogopa nini? Kina Kipemba wote wa mimi sijafikia hatua ya Pamba Jiji kuogopa mchezaji wa ligi kuu. Wachezaji wote tunawaheshimu, lakini kuogopa hapana.
Yaani kwamba hauogopi na yale matokeo pengine ambao Pamba Jiji walikuwa wakiyatafuta kwa muda mrefu ndio wanakwenda kuyapata.
Tumepitia pagumu kwenye michezo 6 iliyopita. Tunaamini Alhamisi ni siku yetu sasa ya kurejesha heshima ambayo imepotea kwenye michezo 6 iliyopita.
Dhidi ya Yanga.
Si ndo anayefuata?
Bingwa mtetezi.
Ndo anayefuata. Ndo huyo anayefuata. Ndo tunacheza naye.
Hebu mtumie salamu meneja habari ya mawasiliano ya klabu ya Yanga Ally Kamwe, mwenyewe anajiita mwenyekiti, anakuambia walikuwa na Jumapili ya kuforce, pengine hii inaweza kawa pia Alhamisi ya kuforce.
Msemaji wa mpira nchi hii pekee nazungumza, tukutana Alhamisi. Kwa hiyo sina haja ya kumtumia salamu zozote. Alhamisi pale tukutane Chamazi. Mimi sina haja salamu wanatumiana huko sijui miziki gani. Sisi hatuna haja ya kutumiana salamu, tunakutana Chamazi, shughuli imeisha. Sina haja ya kumtumia salamu.
Yaani
Mimi naye tutamalizana kesho kwenye press conference. Ndugu yangu yule.
Pamba mnajiamini sana Pamba.
Tuna timu nzuri, tuna kila kitu kizuri, matokeo ndo hatujapata mazuri na tunaamini Alhamisi tunaweza kuanza kuyapata. Kwa nini tuogope?
Na mmetoka mbali, mmekuja kufuata pointi 3.
Ndio maana tuko hapa, tungeshaondoka. Watu waje pale Alhamisi Chamazi washuhudie mechi nzuri na malengo yetu tunaamini tutayatimiza.
Sema jezi kali.
Yona, uona sasa wewe nani Latifa huyu na golikipa leo Hemedi Morocco kamtaja leo golikipa wa timu ya taifa.
Unasema?
Alafu leo mimi nije hapa kwenye mic nije eti naongea hivi bana, unajua tunaenda kwenye mechi. Ah, come on bana. Yaani angalia kimo hate.
Liona Amos.
Usiseme tu yona kuna Nyanda alafu kuna Nyanda wa timu ya taifa. Ule unaweka yani kuna utofauti huo. Nyanda alafu Nyanda wa timu ya taifa.
Liona unasikia lakini maua yako
Nasikia na mimi pia najitahidi niendelee kuperform vizuri ili aendelee kutamba na yeye.
kutamba. Mwangushe sema.
Tusio wanyonge kwa sababu wote ni wapambanaji.
Hajalala jana huyo. Hajalala jana.
Kwa sababu ya Yanga.
Sio kwa sababu kwa ajili ya mipango yake yeye. Yaani anataka kufanya vizuri kwa mechi inayofuata si ni ya Yanga.
Ya kweli hayo jana ukulala.
Nikipata nafasi ya jana niseme sijapumzika vizuri. Kwa sababu
Maandalizi.
Yaani huyu ikitokea hata kwenye mechi tumepotea na yani kuna namna fulani anavyojisikia.
maandalizi yanaenda vizuri sana.
Kwa hiyo Alhamis kuna kitu anaenda kukifanya. Yeye kazi yake sikulinda pale kukaa golini. Yeye acha katekeze majukumu yake.
Lakini pia huyo anasema hivyo nikipata nafasi. Kama sijapata nafasi,
She.
nikipata nafasi ndio nasema sio mwalimu mimi.
Wewe utajuaje? Labda kama ameshajua, ameshachungulia mkeka ule.
Sijui hawa bwana wa mambo mengi wasemaji hawa.
Labda ametisha. Kipa mnaye.
Na tunatamba naye. Yona Amos Nyanda wa mpira.
Kipa mnaye.
Nyanda wa timu ya taifa. Oh, malizia. Nyanda wa timu ya taifa.
Mnatamba Pamba.
Ziko timu
Hii sio bahati bahati kumbe kupata kipa ambaye anaiwakilisha taifa.
sasa inaanzaje kuwa bahati? Yaani kwamba eti ni msaada tunanyie chukueni. Anafanya kazi mwanaume ndio maana kaitwa timu ya taifa.
Nasema jezi unyama sana.
Hatujawahi kuwa na jezi Pamba Jiji, sisi tuna mtoko wa taifa, hatujawahi kuwa na jezi. Jezi wanavaa timu nyingine. Hiyo ni mtoko wa taifa.
Lakini Pamba
Ni mtoko wa taifa, hawajawahi kuwa na jezi. Timu nyingine ndo wanavaa jezi, sisi ni tunavaa mtoko wa taifa.
Mna balaa.
Wewe unaona huu? Wewe hujauelewa huu?
Nimeuelewa. Huu wenyewe.
Huu ni mtoko wa taifa. Na nyingine zipo nyingi. Mwingine nitaupiga pale kesho kwenye press conference nikiwa na ndugu yangu Bwana Kamwe. Mwingine nitaupiga kwenye mechi pale nikiwa na amani, burudani kabisa, nimetulia. Sina hofu yoyote.
Umetisha msemaji.
Na timu nzuri na benchi bora la ufundi, naogopa nini?
Msemaji la boli. Wewe.
Nini cha kuogopa kwenye mpira huu wetu? Kutane pale Chamazi Alhamisi.
Hebu rudia hiyo kwa msisitizo.
Sina chochote cha kuogopa, na benchi zuri la ufundi na wachezaji wazuri, sina chochote cha kuogopa. Tukutane Alhamisi pale Chamazi.
Umemaliza msemaji.
Twende tukaanze ligi Alhamisi pale.